Presha ni kubwa, kila mtu anawaza atapata ushindi ama hali itakuwaje. Wale ambao mashtumbo yanawashika wametulia tuli. Michezo 19 iliyopita toka Azam TV imeanza na kabumbu imeshaanza hapa. Ujambo na karibu sana katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni mechi ya wanaume wawili. Tazama hiyo James.
Iliwekwa kwenye njia akalala tackling, lakini akaukosa kwa mujibu wa mwamuzi kwamba aliugusa, na inakuwa kona ya kwanza ya mchezo.
Macho na masikio kwa upande wa Simba ni kumtazama Jean Othos Baleke, na wameshaanza kona fupi. Shomari Kapombe anazungusha kona nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga Baka Varane anaweka kambana na kwenda pale kumdhihaki mwenzake ambaye ni mkongomani mwenzake. Mapema tu Henock Inonga Baka Varane.
Ilikuwa ni free header, aliluka katikati yao akapiga utosi ule ambao umeenda kutikisa nyavu. Djigui Diarra kuona kitu.
Jean Othos Baleke, Baleke na boli anaingia ndani. Jean Baleke nyepesi sana kwa golkipa Djigui Diarra. Juma Shaban Soda ya Bemba kama anapiga bado anao Juma Shaban Soda ya Bemba anapita katikati pale, mwamuzi asema hakuna foul, nyanyuka. Mayele Fiston Kalala anajaribu, Fisto cheza golkipa mbali sana, lakini golkipa ameiona Ali Salim.
Alikuwa anapita mwenyewe, ni aina ya striker ambaye anaweza kubeba kijiji. Amepiga mita zaidi ya 20.
Ama ataiweka ndani, washambulie. Juma Shaban cheza Ali Salim. Soda ya Bemba anaweka kona nzuri katika engo ya pili, weka ndani kule nje. MVP wa NBC Premier League msimu uliopita, hiyo hapo James.
Alihamisha kwenye engo ya pili, unajiuliza amekosa vipi? Golikipa alipotea maboya.
Etafutwa ni Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Fans, anamwacha Job Chama, anamwekea Baleke, inagonga nguzo ile. Jean Baleke afana lek Baleke ana mabao 7 sasa.
Alikuwa ni Clatous Chota Chama.
Ukisikia mtazamaji kula chuma hicho ndo kama hiyo pia. Kwenye pressure Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis! Usimkatie mtu tamaa. Usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman. Anasema no one can stop reggae. Amepeleka shuti kali kabisa kwa goalkeeper Djigui Diarra, screen protector. Akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha, akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kibu Dennis
Aliuzuia akauweka kwenye nafasi yake. Ilikuwa ni 4 dhidi ya 1. Kibu Dennis Prosper, nyota wa zamani wa Kumunyange kutokea Ngara, anawachezesha dansi Simba Sports Club bila kujali nani ameanguka chini, lakini ni burudani kwenye nyeupe na nyekundu.
Wakati wa Clement Mzize, Ibrahim Abdullah, Super Bernard Morrison, bleach zinaonekana kwa mbali. Fiston Mayele on target ya pili, goalkeeper Ali Salim bado yuko ndani ya mchezo akitafakari mambo yatakwendaje. James,
Hilo shuti lingine ambalo analipiga zaidi ya mita 20.
Nafasi nzuri sasa, Kennedy Mayele, namna gani? Fiston Kalala Mayele
Aliomba akapewa baada ya makosa ya Mohamed Hussein, ikawekwa kwenye nafasi, alimluka vizuri akaitengeneza. Nadhani mwalimu anampendelea.
Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama anamwekea katika nafasi Baleke, out.
Shikulia akaenda kushoto, afu akaidokoa ile, akakutana na kipa Jean Othos Baleke. Upewe nini ndenge nini papa, anauchopu mpira ule na unaenda nje. Djigui Diarra amepunguza goli na limekuwa na faida kwa upande wa Yanga.
Shomari Kapombe, dakika 45 zimekamilika, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kumbuka, si mara ya kwanza Simba anaongoza na Yanga anarudi kwenye mchezo, wala Yanga anaongoza na Simba anarudi kwenye mchezo.
Kabumbu imeshaanza. Assalamu alaikum na karibu sana Stephane Aziz Ki, Soda ya Bemba katika nafasi Stefana, imekatika shuti la kwanza la mwamba kutoka Ouagadougou, anamwekea Joyce Lomalisa, kama anaingia namtapisha mtu Shomari Kapombe yule Joyce mzasema nyanuka, hapana, ni foul.
Mpunguza wa kwanza Shomari Kapombe akakubali kulamba nyasi zile, wakati anaenda madhambi yakafanywa, Na Kibu Dennis
Bari Juma Shaban, goal kick.
Jaribu kutaka kufunga na mpira, hesabu zake zimeenda tofauti, ukapaa juu ya lango.
Ni muda sasa wa kufuturu. Hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa wale waumini wa dini ya Kiislamu, wakiwepo wachezaji wa timu zote mbili. Joyce Lomalisa Mutambala anaweka maji ndani kule katika nafasi nzuri kwa wananchi, weka ndani kule, cheza Ali Salim, bado nyingine tena, Morrison cheza. Ali Salim ni shujaa pale, anakwenda kubebwa na Henock Inonga Baka Varane.
Oh, usifikiri ni namba 3 ukazani basi sio namba. Anafanya kazi ya kutukuka hapa, shuti ambalo lilipigwa na Tuisila Kisinda, ukataka kukaa kwenye mikono ukakataa, lakini akafanya mkimbi.
Mimosa ya Ivory Coast Abidjan. Stephane Aziz Ki cheza goalkeeper nyepesi sana ile. Ali Salim kwa madoido Inonga.
Kipa wa boli ni on target, lakini gloves ulimbo za Ali Salim zinaukamata na analala chini.
John Bocco anaweka ndani kule sasa, Kibu Dennis yuko na mpira, ataamua kufanya nini? Anamwekea Mayele, anajaribu kuizungusha kumtafuta Tuisila, lakini goalkeeper anaificha vyema kabisa Ali Salim.
Cross ile imepigwa, lakini timing nzuri kabisa kwenye sita, kwenye himaya yake, unaweza ukamuita Ali Salim kipa wa boli Junior.
Mudathir Yahya inazungushwa ile, cheza Mayele, Fisto Kalala, Fisto Kalala, Mayele James.
Jaribio la tatu on target kwa kutoka nje ya 18. Alifenti kutokea upande wa kushoto mwa uwanja, akamtikisa mlinzi, akaachia fataki lile kwa hesabu kali kabisa. Ali Salim kipa wa boli.
Tatu kona ni 2-8 mpaka sasa NBC Premier League. Angalia Inonga anafurahia kabisa, wakati rais wa Yanga Engineer Hersi Said akiwa kimya.
Mbe. Kama wanashinda wanakuwa wamewalipia kisasi, si kwa unyonge, lakini ni Henock Inonga Baka Varane anatawanya kwamba nipo kwenye msitu wangu, ni mimi hapa, na anaonesha ishara ya kutoa mshale kwenye ule mkoba wake na kuweka kwenye upinde. Anagonga kifua na mwamba Ali Salim kipa wa boli. Mabadiliko, Kibu Dennis anakwenda bench, nyota ambaye amefunga bao la pili la mchezo na mchezo umemalizika.
Simba Sports Club wameigeuza siku ya maadhimisho ya wakandaji kwa kuwakanda Simba Robertinho na Juma Mgunda.
Mchezo wa tatu.
Ni fulu shangwe.
Mchezo wa ligi.
Dabi ya Kariakoo inamalizika kwa mnyama Simba kushinda magoli mawili. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi, Ramadhani Karim.